Naam, bwana, kwa majina naitwa Mr. House Decoration na kazi yangu ni kuhakikisha wewe unaishi mahali pazuri na penye kupendeza. Na katika kuthibitisha hilo ni kuelimishe ama nikupe elimu au nikuelekeze kitu ambacho nakifanya kwenye video hii. Hiyo video inanionyesha mimi Mr. House Decoration nikiwa nafanya tunasema vipimo au tunaweza kusema measurement, yani nachukua vipimo kwa ajili ya utengenezaji wa madirisha ya aluminium. Huyu ni mteja ambaye aliweka madirisha yake ya temporary kama ambavyo unavyoona, aliweka wavu wa mbu pamoja na frame za mbao, lakini amejivuta, amejipanga na ameweza kupata bajeti ya kuweza kuweka madirisha ya aluminium. Kwa maana sasa hivi tunampimia madirisha yake kwa ajili ya kumwekea aluminium au madirisha ya vioo. Sasa leo nitoe elimu kwa wateja wangu au kwa watu ambao wanaoangalia hii video kuhusiana na madirisha ya aluminium. Madirisha ya aluminium yapo ya design nyingi, namaanisha kwenye swala zima la color, yani rangi. Kuna bronze ambayo nikisema bronze kuna wengine hawezi kunielewa, ni kama inakuwa meusi, lakini kuna white ambayo ni nyeupe, lakini pia kuna formica. Alafu formica ni kama rangi ya mbao, alafu pia kuna ya grey. Grey inakuwa kama rangi ya kijivu. Sasa ipi aluminium nzuri ya kuweka nyumbani kwako? Aluminium nzuri ya kuweka nyumbani kwako kwa sasa hivi ni aluminium nyeupe ama ya grey. Japokuwa formica ni nzuri zaidi kutokana unakuwa kwenye ule uasilia wa mbao. Lakini sasa tukija kwenye formica, formica ni aluminium ambayo ina gharama kubwa sana kwenye swala zima la kuliweka nyumbani kwako. Kwa hiyo kama una kipato cha kawaida ni vyema ukachagua rangi nyeupe au ya grey ambayo na imani kabisa unaweza kuafford hiyo gharama zake. Sasa tukimaliza kwenye swala zima la frame, kuna swala zima la kioo. Kioo kipi ambacho ukiweka nyumbani kwako kinakuwa kizuri? Lakini kwenye swala zima la kioo kinakuwa kinaendana na frame yenyewe. I mean unatakiwa umatch. Kwa mfano ukichukua kioo ukichukua frame nyeupe inapendeza zaidi ukatumia kioo cha grey. Kioo cha grey ni kioo fulani ambacho tunaweza kusema ni kama one way. Yani one way ni kile kioo ambacho mtu wa nje amuoni wa ndani, lakini grey chenyewe kina utofauti. Grey unaona ndani, ni cheusi unaona ndani, lakini unaona ndani kwa shida kidogo, kwa maana kwamba ukiwa na pazia zuri, kwa sababu decoration pia ni hata pazia na yenyewe nayo inatakiwa ionekane mtu anapokuwa nje, lakini inategemea una pazia ya aina gani. Kwa hiyo kwa wale wamama ambao wanapenda mapazia yao mazuri yaonekane, ambao ni sehemu pia ya decoration, wakitumia kioo cha grey ambacho ni kioo ambacho kinaonyesha ila kwa shida, ni vizuri zaidi. Lakini pia kina mechi na chuma nyeupe, maana yake grey nini, kioo cha grey ukatumia na aluminium nyeupe, basi unakuwa umemechi vizuri sana. Na tutawaonyesha tutakapokuwa tumeifanyia decoration nyumba hii, ili uweze kuelewa nini ambacho tunachokizungumza ama nini ambacho tunachokizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya dirisha la aluminium. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.